Nayo bodi ya utumishi wa ummakaunti ya Baringo imeshutumiwa kwa madai ya ufisadi kwenye utoaji wa nafasi za kazi, kuwaajiri wafanyikazi ambao wana stakabadhi ghushi na ubaguzi. Naam, kwenye mkutano wa viongozi wa Baringo ambao unalenga kuimarisha uongozi na kuboresha utawala, wawakilishi wadi waliibua maswali kuhusu bodi hiyo ya utumishi wa umma, wafanyikazi kwamba walisitishwa kazi na wengine kupewa kandarasi za muda. Wakati huo, naibu gavana wa Baringo alizua maswali kuhusu wafanyikazi wenye vyeti feki, akitoa mfano kwamba kati ya wafanyikazi watano, wawili walikuwa na vyeti feki. Bodi pia ilituhumiwa kwa kuitisha pesa ili kutoa ajira katika Wizara ya Kilimo.
My request to the Public Service Board is when you advertise for a position, the usual way where politicians are asked to submit certified copies, it should be the same procedure adopted by the Public Service Board, because for the county government to go asking for validation, it means incurring extra costs.
It will be known that Baringo sends jobs. Even before the Public Service Board gives answers, it will have gone.
We are aware of 4 cases that we are investigating, and these are cases that are likely to be, we are likely to take corrective action under Section 75 of the County Governments Act.